Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu leo kwa ajili ya siku njema ambayo ameifanya kwa ajili yetu, na nilikuwa nawaza kwamba sasa ile habari iliyosema nitaweka kidogo maneno machache kwa habari ya ubatizo, labda niipeleke mpaka mwisho, sababu watu wengi watakuwa wamefika, na kwa sababu sio jambo ambalo talizungumza kwa upana sana, kitazungumza hasa kwa sababu siku ya Jumapili tutakuwa na ubatizo. Kwa hiyo wakati huu niendelee na fundisho tulilokuwa nalo toka Jumanne iliyopita. Tuliangalia sehemu ya kwanza na nilisema ni vema kujitambua wewe ni nani. Na hii kwa ujumla wake ukitazama fundisho lile na ambalo linaendelea leo ni juu ya kulifahamu kanisa, kuelewa kanisa ambalo ni wewe na mimi ni nini, kwa sababu tunapofika mahali pa kuelewa inatupa wepesi katika namna ya kujitawala au kujiongoza kama watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukitazama takwimu nyingi za kanisa, kama ni katika level ya taifa, jimbo, labda kanisa la mahali pamoja, huwa zinaonyesha kwamba watu ambao wapo katika kanisa kwa kawaida ni kama asilimia 25 tu ambao wanakuwa wanaenenda vizuri na kuwajibika katika maana ya kuelewa maana ya kuwa Mkristo ni nini, na asilimia nyingine 75 zinakuwa ni za wale wanaofuata wafuasi ambao labda hawajajua kuwa mwanafunzi ni nini. Mtu mmoja akaandika, akaangalia jinsi ambavyo Bwana Yesu alieleza mfano ule wa mpanzi kwamba kwa kweli katika mbegu zote zilizoanguka, kama zilianguka kwa idadi sawa sawa, basi zilizoota mwishoni ilikuwa ni asilimia 25 tu. Sasa mimi nimekuwa mzee wa kanisa miaka mingi, hata kabla ya kuwa kiongozi. Kweli ukiangalia majina, idadi ya watu kwa mfano wanaotoa mafungu ya 10, utashangaa kwamba mara nyingi ni kama asilimia 25 30 ndio wanaotoa fungu la 10. Labda tofauti kidogo na kanisa lililokuwa na abudu la kwanza. Lile kanisa mchungaji alitusaidia sana, kwa sababu alisema, bwana, fungu la 10 si ni wewe na Mungu wako tu bwana. Kwa hiyo wakati ule naona ameacha, siku hizi sijui imekuwaje. Ilikuwa tukitoa mafungu ya 10 anabandika tu ukutani pale kwenye notice board. Sasa ukiwa mzee wa kanisa alafu unasuasua inakuwa shida kidogo. Na alikuwa anatufundisha kwamba ni muhimu kutoa mafungu ya 10, ni muhimu kutoa fungu kamili, na ni muhimu kutoa kwa wakati. Sasa mtu mwingine anapata mavuno yake ya shamba lake, anavuna kila mwezi, kifika mwisho wa mwezi. Na wakati mwingine anaacha mwezi huu, anasema nitaunganisha mwezi ujao. Sasa hajaelewa bado kwamba kile kikumi akitenga sio zake, na kwa hiyo kuzichukua ni kuzikopa. Kanisa moja hapa mjini wakawa wanashika interest lakini kakuta mzee mmoja sasa kwa deni limerudi sana la interest ya sadaka ya zaka, deni sasa akaniuliza, sasa baba, maana alikuwa mtu mzima sana, sasa baba, sasa hapa ninafanyaje? Naona hivyo atakwenda kanisani kwa sababu deni langu linaendelea kuongezeka kila wiki, kila mwezi. Yule mchungaji alikuwa basi ndio hivyo. Kwa hiyo wakati mwingi tunapofundisha mambo kama haya, Roho Mtakatifu anapotaka kuzungumza na kanisa, ni dalili njema kwamba Roho Mtakatifu anaona kwamba watu wameisha kuwa wamefika level fulani na wanaweza sasa wakachukua responsibilities au wajibu. Kwa hiyo mtu anaweza kujiwajibisha mwenyewe akaona hapa sifanyi vizuri, nifanye hivi itakuwa vizuri zaidi. Jambo lingine ambalo tumeliangalia na kwa kweli ni jambo ambalo sasa leo Labda nitalizungumza nitakapokuwa nafundisha, litakuwa ni jambo la muhimu sana kuelewa. Kanisa sio kama darasa au shule. Kanisa ni kitu tofauti, na ni vizuri, ni muhimu sana kwa Wakristo kuelewa jambo hili vizuri. Mnapokwenda chuoni, wote hapa tumepita shuleni katika levels zetu mbalimbali. Unapokwenda shuleni, unakwenda kwa malengo yako wewe mwenyewe, na kwa utafundishwa na mzazi au mlezi kwamba uangalie, ushirikiane na vijana unaoshirikiana nao, uangalie mwangalifu, kwa sababu ukienda pale ukifanya mchezo utaondoka pale bila kufikia malengo uliyokuwa umeweka. Kwa hiyo darasa au shule, kila mtu aliyepo leo ndani ana mawazo yake na mipango yake. Kinachowaunganisha ni kwamba kuna mwalimu anayesimama mbele yao kuwafundisha somo, kuwaletea testi, kusahihisha na kujua nani kafanya vizuri. Kanisa haliko hivyo. Sio mkusanyiko ulio na mwalimu mmoja anayefundisha kila Jumapili, kila Jumanne, lakini kila mtu ana malengo yake. Hapana. Kanisa ni mwili. Amen. Kanisa ni kama jengo. Kwa hiyo kanisa pamoja na kila mtu anaangalia vitu vyake, na ndio tulikuwa tumezungumza. Lakini ukisoma kuhusu kanisa, wanazungumza kuhusu familia, kuhusu taifa. Sawa sawa, eh? Uzao mteule. Hawa ni watu wa familia, wamezaliwa na baba mmoja, wameteuliwa, ni wateule kwa sababu wana qualification na sifa fulani. Kwa hiyo kuna tofauti. Ndio maana katika kanisa ni muhimu sana kutiana moyo, ili na wewe utoke pale ulipo uweze kufika mahali pazuri zaidi, uelewe zaidi na uwe mshiriki katika mambo yote kwenye kanisa, na sio mtu tu wa kwamba upo pale alafu kipindi kikisha umeondoka. Sio darasani. Darasani ndio tunakuwa tuna behave namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo ni muhimu kuwatia moyo kila mtu. Hebu nitizame hapa. Tizame hapa mbele. Hata kama unaandika, ni muhimu ujisikie vizuri hapa kanisani. Haleluya. Ni muhimu ujisikie na wewe ni sehemu ya kanisa. Kama umeamua kwamba unakaa hapa, unasali hapa, ni muhimu ujisikie kwamba ni sehemu ya kanisa. Unanitazama, unaniona vizuri? Yaani ni muhimu wewe kibinafsi ujue huyu ni mama mchungaji wako, huyu ni mchungaji wako. Na wachungaji hawakuitwa kuwa mabosi, wameitwa kuwa watumishi. Mtumishi kazi yake anakusaidia kufua nguo, anakusaidia kupasi, anakusaidia ukimtuma afanye hivi. Ndio kazi tuliyoitiwa, kuwaosha miguu. Unanielewa? Wewe lazima ujisikie hivyo kwamba Mungu amekupa watu wa kusimama mbele zako kwa ajili ya kukutumikia. Una shida, tutakusikiliza. Kama ni physically ukija ofisini au kama unatupigia simu. Ndiyo maana ya kanisa. Ndiyo maana siku za leo kuna makusanyiko yanayojiita kanisa ambayo hayana sifa za kuwa kanisa kwa sababu hawana mchungaji. Wanakwenda, pambio zinapigwa vizuri, hata mafundisho yanaweza kuwa mazuri sana, lakini hilo ni darasa. Baada ya hapo, akipata shida anapiga simu kwa mchungaji ambaye yuko kanisa lingine, mchungaji, nina matatizo. Mimi mara nyingi huwa nawauliza, unasali wapi? Mahali fulani. Kwa nini usimwambie shida mchungaji wako? Anasema, mchungaji, kwani naweza nikamuona? Sasa wache tu hata wale wanaosema ukiniona kwa pesa, hata wale ambao ni watumishi kabisa wangelipenda kumuona, lakini hakuna system inayoruhusu mtu atoke kule aende akamuone mtume au nabii au askofu au mchungaji wake. Kwa hiyo na sisemi kwa ajili ya wale ambao hawapo katika mfumo wa makanisa haya tunayojua, hata katika makanisa haya ambayo tunayo, unaweza kuwa kanisa la TAG au la Lutheran au wapi, lakini ukawa huna mchungaji. Na Wakristo wengi wanaridhika, actually wengine wanafurahia kwa sababu wanaona sisi sisumbuli. Kwanza hata mchungaji mwenyewe hanijui, kwa anakuja anaabudu, anaondoka. Akipata shida za kiroho au za kimwili anafia huko peke yake, hana pa kukimbilia. Kwa hiyo ni muhimu kwa wewe ambaye upo na ni Mkristo kuelewa setup ya kanisa iko namna gani. Wiki iliyopita tuliposoma kutoka katika Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9, tulisoma kwamba bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki yake Mungu. Na tuliweza kuangalia mawili katika haya manne. Tukaangalia kuhusu uzao mteule, tukaangalia vile vile kwa kiasi kuhusu ukuhani wa kifalme. Kuhusu uzao mteule nilikuangalia wewe kama mwana wa mfalme. Mungu Baba yetu ndiye mtawala wa mambo yote, na lazima tujue hivyo, na lazima tujidai hivyo, kwa sababu sio sisi tuliotengeneza, ni kwa neema Mungu wetu ametupa heshima hiyo. Pili, nyinyi ni makuhani, maanake ni watu mnaosimama kati ya watu na Mungu, kuwasilisha mambo ya watu kwa Mungu. Nyinyi mnaomba, unapokwenda mbele za Baba na kuomba, wewe unasimama mahali pa kuhani. Ndio maana katika Agano Jipya, kama vile ilivyokuwa katika Agano la Kale kunakuwa na kuhani mmoja, sasa hivi tunaishi katika wakati ambao tuna ukuhani wa waumini au waamini. Wote waliompokea Yesu na kufanyika wanafunzi wote ni makuhani, kwa sababu wana access, wanayo nafasi ya kwenda mbele za Mungu, na wanapokwenda mbele za Mungu wanaweza kwenda kutoa dhabihu za sifa zao, dhabihu za maombi yao, na wakawasilisha mambo hata ya watu wengine mbele za Mungu, ambayo ndio kazi ya msingi ya kuhani. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa eh? Inawezekana usiwe na cheti cha uchungaji au nini, lakini katika tafsiri ya maneno haya ya kuwa wewe ni ukuhani wa kifalme, royal priesthood, tunazungumzia priesthood of all believers. Kwa hiyo haya ndio ambayo tulikuwa tumezungumza wiki iliyopita. Sasa la tatu anazungumza juu ya taifa takatifu, yaani taifa lililotengwa, linaloishi na kutembea na kutenda sawa sawa na kanuni na taratibu zinazoongoza taifa hilo. Na utakatifu ni moja ya bendera zetu kuu sana. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunapokaa na kusema kujitambua, tuelewe kama tunavyosikia kila wakati kwamba hakuna haki bila wajibu. Wewe una upendeleo mkubwa sana. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu, unaongeza wewe sasa mistari ile unaijua wote, kwa jina langu. Twendeni, au hamjui kabisa mambo haya? Ndio maana ni unaweza ukajikuta unazubazuba katika ufalme kwa sababu hujui. Maana haya yamenenwa kwa ajili ya sisi wote, si ndio? Na hakusema kwa ajili ya mtu fulani. Tunaelewa zipo karama, zipo huduma, lakini mengine yamenenwa kwetu sisi wote. Kwa jina langu wataweka mikono yao juu ya, nao watapata. Ehe, kwa jina langu watafufua. Sasa unafikiri wewe ni mtu wa kawaida? Na anayesema hivi ni Mungu, sio mtu. Na mtumishi mmoja alikaa sasa akachoka, kwa sababu kila siku anasema maneno, anasema mimi nasema maneno. Nasikia alichukua baisikeli, wengine mnajua hadithi hiyo, akazunguka kila mahali anatafuta maiti. Jamani, vipi hamna msiba humu? Jamani, vipi hamna msiba humu? Jamani, wakamuuliza bwana vipi? Anasema ninatafuta maiti ya kufufua. Akazunguka mpaka akapata maiti.
Mikono katika jina la Yesu ikafufuka. Wewe unapomsikia Idahosa sio kwa sababu labda ni tofauti na wewe. Kweli mtumishi mkuu sana wa Mungu, lakini alipoanza alifika mahali akawa bored. Wainjilisti wakina Shadrach alikuwa bored, akaamua asifuate taratibu za watu wengine wanaojaribu kumlimit, bwana uende kwa hekima, unajua mambo haya hayafai. Yeye akaamua kwamba bwana, mimi msukumo nilionao leo mpaka nifufue mtu. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kawaida, una mambo makuu sana Mungu aliyoweka ndani yako, lakini hayawezi kufunguka kwa kusoma, hayawezi kufunguka kwa kusikia na kuelewa peke yake, hayawezi kufunguka kwa kufikiri. Lazima mtu afike mahali aamini na awe mwanafunzi, ajitambue kama mzao mteule, ajitambue kwamba yeye yuko katika ukuhani wa kifalme, atembee kama mtu anayetoka kwenye taifa takatifu. Sasa haya yote sio mambo rahisi, ni mambo ya kujikana kama Yesu alivyosema, ili uweze kutembea naye kila inapoitwa leo. Lakini mambo yanayowezekana kwa sababu tulichoitiwa si utakatifu. Sasa kama unaona utakatifu ni mgumu, sasa mwenzetu tukuelewe namna gani? Tumeitiwa utakatifu. Ni jambo la kukata shauri, ni jambo la kuamua kusimama katika huo, yaani kabisa kwa jeuri na kwa hasira nyingi kwamba nitatembea katika utakatifu, potelea mbali, lakini sitajichafua. Kwa hiyo watu walifanya hivyo, na mtu aliyeamua kwamba anatembea katika utakatifu hategemei mchungaji, hategemei chochote. Nataka kuambia hivi, hategemei hata Mungu. Tazama vizuri, hategemei chochote. Kwani Shadrach, Meshach na Abednego katika kufanya maamuzi yao unafikiri walimtegemea Mungu? Eti yale ilikuwa ni maamuzi ya kibinafsi. Na wakasema hivi, mfalme, unajua alishughulika na mfalme na wakashughulika na Mungu. Mwambia mfalme, tunaye Mungu ambaye anaweza kutukua. Hawakuwa na mashaka na Mungu wao. Kwa nini? Kwa sababu walijitambua kwamba wao ni special breed, ni uzao mteule. You have to understand that. Kama usipofunguka ukaelewa maana ya jambo hilo, ukatembea na ukaliishi, huwezi kuelewa. Utatembea kwenye mitaa ya Dar es Salaam, katika corridors za chuo chako kama mtu wa kawaida. Yupo Mungu aliyeumba mbingu na nchi ambaye yuko ndani ya maisha yako. And that is what is the difference. Kabisa. Na mimi nasema, sisemi kwa sababu nimesoma, nasema kwa sababu nimeishi vitu hivyo. Nimeona miujiza mingi sana kwenye maisha yangu, na kwa kweli wakati mwingine hata sioni kama ni miujiza. Kwa sababu vitu vingine nilikuwa nakwenda navyo, ukienda navyo ukichoka unaambia Mungu, hiki mimi basi kimeshanichosha, kimeshanichosha. Na kwa sababu unajua una mamlaka, unachukua mamlaka na kuamuru ili mambo yaweze kubadilika. Ni kweli Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Kwa sababu mambo mengine kama ambavyo tunasoma, Paulo akasema nimeomba mara tatu, lakini Mungu ni mwaminifu hata kwenye mambo ambayo hayatatokea atazungumza na wewe kwamba wewe utamwombea huyu mpaka lini? Hey, na Bwana mimi hili sikubaliana nalo, hili lazima anakwambia Bwana sikiliza, mkono wangu uko katika, siwezi kumkiuka Mungu, lakini na wewe unayo mamlaka. Shadrach, Meshach na Abednego akamwambia mfalme, Mungu wetu anaweza. Hiyo ndio ilikuwa point yenyewe. Lakini wakamwambia hata kama tunavyomuomba hata tukitupwa kwenye moto, tumeamua sisi kwamba hatutaabudu kinyago wala mtu wala chochote. We'll never bow. Hatutapiga goti letu. Mwalimu, hata wewe ukiamua leo kwamba unikamate unifilishe, yupo Mungu ambaye anaweza akaenda akaprint kwenye matokeo A. Yupo Mungu anaweza kubadilisha. Na utakapokwenda kusema hii sio, umefukuzwa kazi. Sasa kwambia hii sio, kwambia kwa nini inakuwaje? Haiwezekani. Let script. Sema hii na uhakika ilikuwa ni F. Let script. Kwa sababu hata kule juu kuna Kuna control zake, sio? Yes. Lakini mwalimu, hata kama nitakamatwa F, nikafukuzwa, nikarudia mwaka, I'll never do this, kwa sababu hivi sio sahihi na Mungu hapendi. Na unamtazama usoni ataogopa. Mambo hivi huyu ataanza kutetemeka mwenyewe. Hivi hiyo confidence yake anaitoa wapi? Basi kukutana na mdada wa namna hii. Lakini tumekuwa dhaifu mno. Ndio maana tumbo likiuma unatetemeka, kwa nini ndio unakufa? Kwani ukifa si tunaenda mbinguni? Hello. Ndio, nasema hivi, watu hawa taifa takatifu ni watu waliokata shauri wao wenyewe. Hawana kumsingizia kwamba Mungu unajua pale basi shetani alijiinua. Kama wewe shetani alijiinua kwako, basi nenda naye kuzimu. Mbingu haikuhitaji. Au niseme injili nyingine ya tofauti. Unajua kuna watu wengine nyumbani wakisemwa wanazira, yani wanazira chakula. Wananuna. Yaani ukimwambia kweli wakati mwingine vizuri tu, Shadrack, you are not doing good. Anaweza akanuna kabisa, Jumapili usimuone, akakaa na tafakari nyumbani kwake kwa sababu umemwambia hufanyi vizuri. I will not go to hell. Ni wewe utakaye kwenda kuzimu. Kama kwa mfano Yesu anarudi usiku akuta umenuna, wafwa. Haleluya. Wangapi wanafurahia mafundisho ya namna hii na injili ya namna hii? Au inatuchosha? Hapana, inatufanya tu wa Kristo. Kwa hiyo ukienda kwenye kanisa ukisikia data kwamba karibu kila mahali duniani watu wanaotoa fungu la 10 ni kama asilimia 25, usije ukajifariji. Usije ukajifariji, ni level ya understanding. Mtoto mdogo hawezi kubehave kama mtu mzima hata siku moja, hata awe na mvi. Kwa sababu kukua, umri wa kukua sio umri wa miaka. Kama anaokota makopo, huyu bado sio mzima. Ndio maana sheria zote hata za kupiga kura nasema kwamba lazima uwe na akili timamu. Maana mtu mwenye akili timamu ndio mtu mzima. Na roho ina akili yake. Mtu ambaye anajua, kwa sababu kama Mungu amesema mimi nikimtolea fungu la 10 atanibariki, alafu mimi namminyia, mwenye akili ni mimi au ni Mungu? Jazeni wenyewe. Labda kama tunamdoubt Mungu tunasema hapana, hii Biblia bwana, mistari mingine hii ya Agano la Kale. Haya, sawa. Ukiamini na kutii, utakula. Wala sio mstari mrefu. Haleluya. Sisi wengine hatufanyi kwa sababu kuna anayetusimamia mgongoni. Tunafanya kwa sababu ni wajibu wetu, kwa sababu sisi ni watoto na ni watoto wakubwa. Haleluya. Amen. Na ndio inayoweza kufikisha mahali ukaenjoy imani yako, ukaenjoy kuwa Mkristo, ukasimama boldly na kusema mimi nimeokoka. Kwa sababu kusema vile ni sifa fulani. Wewe uendi na kule, unajua watu wengi wengine wanajua kabisa, especially vijana kule chuo, ukisema umeokoka sio unakaa kama vile wajana, eh? Tena wajuzi kabisa, wala sio wajana. Hayo ni mawazo yao wao. Ni mawazo yao wao. Ukisema nimeokoka, maana wewe ni mwana wa Mungu, uzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa, watu wa miliki yake Mungu. Hapo Mungu mwenyewe ndiye anayewamiliki, ndiye anayesema, anajua hata idadi ya nywele zako. Kwamba ukinigusa kama umegusa mboni yake ya jicho, hilo jambo mchezo. Sasa mimi nilikwenda Korea, nikaenda kwenye kanisa la David Yonggi Cho. Walikuwa wakati ule wako watu kama 800,000, ni kanisa la washirika kama 800,000. Sasa kwanza unapotoa mafungu ya 10, kila mtu anakwenda anatoa, alafu sio anapanchi sehemu gani. Baada ya ibada tukachukuliwa na mzee mmoja wa kanisa, tukaenda, ni kanisa kubwa, yaani na wachungaji 25,000. Tukaenda mahali kwenye moja ya maorofa tukakaa, wakaanza kutuonyesha historia yao, na mimi nilikuwa very inquisitive kwa sababu nilitoka mjini kilomita 50 kwenda kuabudu siku ile ili tu nikaone na kama naweza nikaona siri yao ni nini.
Swali niliouliza makusudi, niliuliza, hapa mnakusanya zaka? Sema ndio, lakini hatutangazi. Kila mtu mwenye zaka yake kutoka huko anakuja kule nyuma, kuna makapu wanatoa, lakini zinakuwa na markings, nafikiri wana namba na kwa zinaingiza. Na rekodi hiyo ilikuwa inaonyesha 80% wanalipa zaka. 80%. Maanake ni wale wachanga tu wanaokuja ambao hawajaelewa vizuri, na mara nyingi wachanga huwa wana matatizo. Wenye matatizo ni wale ambao wameota mvi na wana vipara vya kiroho, wamezeeka, wamekuwa siwaseme sana, lakini 80% na walikuwa bado hawaridhiki, kwa sababu kama wote tunakwenda mbinguni, why not 100%? Kama huyu amejiregister ni mwanachama, kwa nini asitoe zaka? Sasa inaonekana wengine labda wamesafiri, wengine labda hawapo mwezi huo, labda si, kwa hiyo ndio labda hizo, lakini karibu kila mtu alikuwa anatoa zaka. Kwa hiyo tunaposema 25% au 30% ni mawazo tu ya makanisa dhaifu, Makanisa yetu madhaifu, lakini sio watu ambao Roho Mtakatifu anatembea ndani yao na ambao wanafanya vizuri. Lakini ni siri yao ilikuwa ni nini? Wale watu wana sehemu wanazoita milima ya maombi. Ni sehemu tu wametenga sehemu fulani, wamenunua pori fulani, kuna nyumba kule, kuna nini, watu wakitaka wanakwenda kule, wanakaa, wanaomba. Yaani wale watu kuna maelfu kwa maelfu wanaoomba kila wakati, sio kila siku, kila wakati, kwa sababu wamefundishwa kama watu wa DIC wakaelewa kwamba mamlaka yao iko katika kuwa na kikao na Mungu. Sisi tumefundishwa DIC kwamba mamlaka iko wapi? Tukaambiwa mamlaka yetu iko katika kikao na Mungu. Kwa sababu tunapoomba wakati mwingine tunaomba tunatupa maombi kwa mbali kweli, lakini tukikaa na Mungu hivi kama Musa, hata tukitoka mbele za Mungu watu wakituzama, inawezekana tukalazimika kuweka utaji. Kwa sababu unapokaa mbele za Mungu, Mungu anakuinfluence, anakugusa na unapata upako ule wa uhakika. Kwa lazima tuombe, lazima tukae mbele za Mungu, lazima tupate utulivu. Na hiyo ni sehemu inapigwa vita sana sana sana. Lakini tukianzia hapo, ukiwa na maombi yako ya binafsi, mambo yako yatatatulika moja baada ya lingine. Una shida ya ada, mtoto amekosa ada, una shida ya kazi, una shida ya mke, una shida ya mume. Hatujaomba, Biblia inasema bado hatujaomba, na tukiomba tunaomba vibaya. That is our problem. Unatafuta mchumba, unakwenda unalia kweli, unafunga siku tatu unalia. Mungu anakutazama anakushangaa. Tuko pamoja ninavyozungumza hivi, eh? Mnanielewa? It's not your time. It's not what you are praying, what you are saying before the Lord. Sio vile unavyozungumza na muda wako unaokaa pale. It is your intention. Ni kile kitu kilicho ndani, motive. Unapokwenda mbele za Mungu unakwenda namna gani? Na unapokwenda kuomba unakwenda kuomba namna gani? Ndio maombi yanaweza kufungua milango. Maombi yanaweza kufungua njia katikati ya bahari. Maombi yanaweza kufungua njia watu wakamuona Kristo aliye ndani yetu. Haleluya. Kwa sababu kanisa la kwanza lilikuwa dogo kuliko letu. Waliojazwa Roho Mtakatifu siku ile pale kwa watu 120, siku zaidi ya 300 hapa sasa hivi. Kwa hiyo tunatosha kutikisa ulimwengu. Na naamini ndio itakavyokuwa. Haleluya. Haleluya. Amen. Utakatifu. Kutengwa, kujitenga kwa ajili ya Bwana. Wala hatujitenge na dunia hii. Kwani Yesu alimuita mlafi? Eti Yesu alimuita mlafi kwa sababu eti alikuwa anaingia anazungumza na watu za ushuru, alikuwa anazungumza na Mafarisayo, alikuwa anazungumza na walevi, alikuwa anawafuata kila mtu kule aliko. Wakasema huyu, akauliza akasema, jamani, mnachotaka kwa Mungu nini? Yohana amekuja mkasema yule ana matatizo ya akili. Yeye anakaa porini tu kule anahubiri, mhubiri gani anakaaga kule? Niliona kuna mtu mmoja ametuma, mimi national, ametuma nabii mmoja hivi wa Kikinga kule kwenye grupu la family. Kavaa kama Yohana Mbatizaji, anazungumza Kikinga, Kiswahili, nimemsikia akizungumza Kiingereza, nimemsikia akizungumza Kifaransa kizuri. Bali mtu atakasema neno moja au mawili tukajua huyu lugha anaijua. Huyu mwingine Fundishwa. Amevaa hivi matambaa, anasema I am prophet. Mimi ni mtume na nabii, si nani nani, kinga. Amezungumza na kikinga kule, anatema mistari uwanja. Sasa nasema Yesu akawauliza, hivi nyinyi mnachotaka ni nini? Kaja Yohana Mbatizaji kusema ana pepo. Nimekuja mimi nasema huyu mlevi. Mnachotaka ni nini? Sasa niseme hivi kwamba kujitenga utakatifu si kwamba tunatengwa au tunaondolewa duniani. Tuna maintain utakatifu wetu katika mazingira tuliyopo. Na Yusufu ni mfano mzuri wa kutufundisha. Yusufu alipoishi kwa Potifa aliishi kwa uaminifu. Kwa hiyo tabia yake ya utakatifu iliakisi pia tabia ya mtu mwaminifu, na baraka ya Bwana ikamfuata kwa sababu bado alimtegemea Mungu hata katika hatua hiyo. Sisi na kama kwa mfano ukiwa ni msomi, na nyinyi hapa ni wasomi mlio wengi kwa shule, sasa mawazo yetu ndiyo yanayotufanya sisi tuwe sisi. Yaani kwa maneno mengine, unaweza kuwa na mtu akawa na mfukoni ana shilingi 10,000 na anajisikia raha kabisa, wala hafikirii habari ya hela. Na mtu mwingine ana laki mfukoni na moyo unahangaika, anafikiria nitaishije, kwa sababu mawazo yetu ndio yanayotufanya sisi tuwe tulivyo. Ukifikiria kwamba utu wako unatiwa thamani na shule yako, then wewe hujafanikiwa kuondoa ujinga, hujasoma yani. Sawa sawa, eh? Lakini ukifanikiwa kujua kwamba elimu yako haidetermine utu wako, pesa yako haidetermine wewe ndio mtu wa kaliba gani, cheo chako hakidetermine kwamba wewe ni mtu wa kaliba gani, lakini chochote vyovyote ulivyo, hata kama huna pesa pia, hata kama huna elimu kubwa, hata kama huna nafasi kubwa katika jamii, bado unajiamini, wewe uko vizuri. Haleluya. Yusufu alikuwa mtumwa tena katika nchi ya ugenini kama kina Daniel. Yusufu alikwenda kaajiriwa kwenye nyumba kama mtumishi, kama houseboy, na wala ni chini kuliko hivyo, kwa sababu yeye alikuwa halipwi mshahara, anatumikishwa bure kwa sababu ni mtumwa. Lakini alikuwa anajiamini mno kiasi ambacho alimgomea bosi wake kufanya naye dhambi. Alipotamani kulala naye akakataa, hata kama jambo lile lilizungumzwa sirini, kwa sababu confidence yake, kujiamini kwake kulitokana na Mungu, hakutokana na nafsi yake mwenyewe wala jambo lolote lingine lililokuwa linamhusu. Na kwa hiyo aliweza kusimama kwa ujasiri akamwambia yule mama, nitendeje ubaya mkubwa namna hii nimkosee Mungu? Kwa hiyo wewe kama kigezo chako, kipimo chako sio background yako, kule ulikotoka, kwamba nimetoka kwenye familia nzuri. Wengine mnakuja kutoka nyumbani kwenu kuja shuleni, mna drive magari yenu wenyewe, hamjaanza kazi hapo. Lakini neema imekutokea, semi kwamba ni vibaya. Una drive kagari kako, maana mzee uwezo wake sio mbaya, anasema chukua ko ka AST au ka Vitz. Sisi wengine tukipata hiyo ni muujiza, tutakuja kutoa sadaka ya shukrani. Wewe utaanzia wapi kutoa sadaka ya shukrani? Na ngoja mpaka upate hama. Kwamba mchungaji, naona Mungu naye amenikumbuka. Yanatofautiana maisha na tunakotoka. Lakini kama vitu hivyo sio vinavyotuguide au kutupa nafasi yetu, ni Mungu ndiye ambaye anatupa nafasi yetu, tuko salama.
Kwa sababu katika hali yoyote tunajiamini na tunajitambua na tunaweza tukasimama kama watu ambao tumo katika taifa lililotengwa, taifa takatifu. Yusufu akakataa, na hata kama alipelekwa gerezani, lakini Mungu wake alisimama naye mpaka mwisho. Utakaposimama na Mungu, hutaishia gerezani. Kule gerezani atakuja kukutoa, maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo lolote lililo gumu asiloliweza. Na Yusufu akatukuzwa sana kwa miaka yote ya maisha yake, akaangukiwa na wafalme, na hata ndugu zake waliokuwa wametaka kumuua, waliomuuza, wakaja wakaanguka mbele zake, kwa sababu alikubali na kuelewa kwamba Mungu wake ndiyo kete yake, utakatifu wake ndiyo mahusiano yake. Mungu yeye ni mtakatifu, na Biblia inasema katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, basi iweni watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Haleluya! Kwa hiyo tunaposimama kama kanisa, kama kwa mfano utakatifu wako, na nazungumza wako katika maana kwamba hakuna utakatifu wa kanisa, utakatifu wako ukiwa na mashaka, ushirika wako utakuwa na mashaka, utendaji wako mambo mengine utakuwa na mashaka, kwa sababu utakatifu ni hatua ya juu sana katika kuwa mwanafunzi. Tunapita huko, tunafika mahali tunaanza kuwa na tabia ya kujikagua wenyewe kwamba hapa hapana, hapa ndio, kwa sababu sisi sio mtu tu kama watu wa kawaida. Status yetu haituruhusu vitu fulani. Haleluya, amen. Na mwisho kabisa la nne linazungumzia, tutazungumzia sisi kama watu wa milki yake Mungu. Sasa linatutaja kama familia, kama watu ambao tuna baba mmoja. Maana yake Mungu ndiye anayetumiliki, na neno hili halitumiki kwa maana ya kwamba anatumiliki kama mtu unavyomiliki viatu vyako. Hapana, yaani yeye ndiyo baba yetu. Haleluya. Mimi nikiwaangalia wanangu, najua wananijua na kunitambua kama baba. Hata nikiwaambia hapana, usifanye hivyo, hebu niletee kitu fulani, anakwenda kwa heshima kwa sababu anajua ni baba. Sisi kiongozi wetu ni Mungu wetu. Sasa ukisoma katika sura ile ile tuliyosoma yale maneno ya Petro, ukisoma mstari wa 4, Biblia inasema, mlango wa pili, ndio tuko pale. Kwa hiyo mnarudi nyuma kidogo, mstari wa 4. Mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Na nataka kuzungumza hapo kwamba kanisa ni mwili wa Kristo na kanisa ni jengo la Roho Mtakatifu. Sisi kama mwili au jengo na kama kanisa, ni nia ya Mungu kwamba tuendelee kukua pamoja. Hatuwezi kukua kila mtu peke yake, kama nilivyotoa pale mwanzo mfano wa darasa. Mkiwa darasani mnatafuta elimu, kila mtu na mbinu zake, anajipigania hali yake mwenyewe. Mkiwa kwenye kanisa kama viungo, jamani, wewe unaweza ukajigonga kidole kikaumia, ukucha ukatoka, halafu kichwa kikasema, ah, shauri yako bwana Gumbo, utajijua mwenyewe. Eti inawezekana kweli hivyo? Au jicho unaona kama vile jicho silielewi elewi.
Mdomo unaweza ukasema, ah, we bwana wewe, kama unataka kwenda hospitali nenda mwenyewe. Eti si mwili yote linakwenda kwa dokta, na likifika kwa dokta anayezungumza ni jicho, anayezungumza nani? Mdomo. Anaumwa mdomo? Hapana, kimdomo ndiye atakayefungua. Dokta, shikamoo, kama ni mzee mzee, marahaba. Ah, dokta bwana, nimekuja jana sikulala. Nini? Jino dokta, jino. Nikajino tukako kule kamoja yako 32, hata yenyewe kwa yenyewe angeweza kuambia bwana usitubabaishe. Kama unataka kuumwa shauri yako, wapi? Kakiuma vizuri hulali usiku. Asubuhi kukicha ukienda hospitali dokta anamwambia haina shida sana, tusema hapana dokta, ngoa tu, ngoa ngoa, sitaki. Unakataa jino lako mwenyewe kwa sababu ni sehemu ya mwili. Ukisoma katika Waefeso sura ya 4 kuna neno linalozungumzwa pale ambalo napenda tulikariri katika vichwa vyetu. Unaposoma sura yenyewe utaona kwamba kuna mambo yanayozungumzwa ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo sisi ni wamoja. Haleluya! Yaani ile sura nzima inazungumza juu ya kanisa katika maana ya kanisa as a unit. Kanisa sio watu 100. Kanisa ni mwili mmoja. Sawa sawa. Na hamwezi DIC nyinyi mkasema leo mtakuwa na mfano au kufanania kanisa kama msipoelewa na kuishi kama Biblia inavyosema. Ndio maana nikasema yako makanisa mengi, hata likiitwa la TAG potelea mbali, lakini yako makanisa mengi ambayo kwa kweli sio makanisa. Ndio maana wanasengenyana mle ndani. Inawezekana hata sisi hapa yapo hayo, kwa sababu bado tunaendelea kukua, lakini lazima tuelewe mwili unakuwa namna gani. Kama sisi ni watu wa milki ya Mungu, lazima tujue namna ya kuenenda kama watu wa baba mmoja, kama viungo. Sasa haitakiwi kwa kweli kwamba kuwe na mtu, hata kama tuko 5,000, haitakiwi kuwe na mtu mmoja anaugua au ameumizwa na yuko peke yake. Sio mwili unavyo behave, sio mwili wa Kristo unavyotakiwa kuwa. Inatakiwa kila mmoja ajisikie anahudumiwa kikamilifu, ajisikie anatumiwa kikamilifu, ajisikie anapendwa na yuko katika mikono mizuri, anatambulika na ni sehemu ya huo mwili unaoitwa kanisa. Haleluya! Sasa sisi kama DIC tumeishi kama familia miaka yote, na watu wengi wakija hata kabla hawajatujua, sijui wanatusingizia sasa, yaani upendo ulioko hapa. Sasa mara nyingine niwahi kusema upendo wetu unaweza ukatufanya watu wakija wapya wasiweze kuingia kwenye network yetu, sababu tumeshashikamana kiasi ambacho wale wa zamani akija mtu nje anaonekana mgeni au wakuja. First years, mnyosheni mikono wale ambao ndio wamekuja mwaka huu, au kama wewe ni mgeni DIC, hebu nyosha mkono. Nyosha mkono tujisikie vizuri. Hata wewe bado mgeni. Nyosha mkono, hata Eric wewe bado mgeni. Nyosheni mkono wale wageni wageni jamani. Yaani hivi hivi kabisa mimi ninawaona afu hamtaki kunyosha mikono. Hata mgeni wangu aliyekuja leo nyosha mkono namna hii. Ninatamani wewe ambaye unajiona kwamba ni mgeni, tukufanye uwe mwenyeji. Sio tu tukuimbie pambio za kwamba wewe ni mwenyeji, jisikie nyumbani. Tukusaidie ufike mahali na wewe ujisikie kama anavyojisikia mwingine yoyote ambaye katika kundi anajiona kwamba ni mwenyeji. Na ndio mpango wa Mungu. Kwa sababu mimi ni mchungaji, hata kama nimepewa na vipawa vingine, lakini tunajua kabisa kwamba Mungu amegawa karama mbalimbali, amegawa vipawa mbalimbali, ameleta huduma mbalimbali. Zisipotumika zote, tusipokuwa na system ambayo watu wanaweza tukafaidi vipawa hivi vyote, hatuwezi kukua kwa afya kama kanisa. Biblia inasema mlango wa 4 wa Efeso, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama Mlivyoitwa katika tumaini moja na wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Na aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Haleluya! Kwa kusudi, yani nia, sio ili tuwapigie magoti, ili wawe watumishi na wateule, tuweze watu wa taifa, umiliki yake Mungu, tuweze kukamilishwa. Na hivi vipawa vyote, anaendelea baada ya kusema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Haleluya! Mmeelewa? Mmeelewa wapendwa? Wangapi wameelewa? Okay, kuna wengine hawajaelewa, kwa hiyo tutarudia. Mwili wa Kristo unajijenga wenyewe. Hebu tazameni hapa tena. Unajua injili hizi ngumu, sio kama injili za kusema sio kama injili za kuchukua mstari na kuanza kutoka jasho hapa mbele. Hii injili kuielewa, lakini this is what makes a church. Kama kanisa lisipojitambua na lisipokuwa hivi, sio kanisa. Twendeni tukalale. Ndio, we cannot be effective. Hatuwezi kubadilisha ulimwengu hata kama sisi wenyewe tuliwahi kubadilishwa, kwa sababu hatujakubali kuendelea kubadilishwa ili tuubadilishe ulimwengu. Mwili wa Kristo haukui kwa mbinu, unakuwa kwa kufuata maelekezo ya mwili wowote. Umoja wa roho ni muhimu sana, kwa sababu kama kiungo leo, hebu fikiria kama sikio langu likikutwa na matatizo yaliyokuta sikio la yule mtumishi wa kuhani mkuu Petro aliyemshughulikia, likaanguka chini pwa, na Yesu hayupo, nini kitatokea kwa lile sikio? Tusemeni tu wote, maana tunajua. Basi kama hamuelewi kitakachotokea kwa sikio, niseme mkono basi. Nimepata ajali, mkono umekatika ule pale, na ukimbiza, jamani, huu mkono, mkono wangu, huu mkono wangu. Nini kitakachotokea kwa huo mkono? Eventually utakufa, si ndio eh? Sasa sikiliza, kama umekata shauri unataka kwenda mbinguni, kama umeamua, yaani unajua kabisa kwamba Mungu alimtuma Kristo akaja akafa kwa ajili yangu na mimi nataka kwenda mbinguni, manake lazima ujue kanuni hizi. Unapokuwa mjanja, unajaribu kujitenga, kukaa pembeni, unajikata mwenyewe, utakufa tu, kwa sababu mwili wa Kristo haufanyi kazi hivyo. Lazima uwe sehemu katika mwili ili uweze kukua, kwa sababu anayetafuna ni mdomo, miguu haitafuni. Lakini miguu akishatafuna mdomo kikameng'enywa na tumbo, miguu utaona tu yenyewe inaanza kukua na kuwa ndefu ndefu. Mtoto alikuwa na mwaka mmoja, akiwa na miaka 3 unaona amekuwa, kwa sababu mwili wote uko pamoja, unalishwa na umeungamanika. Na hizi sasa huduma anazozisema ambazo Bwana alipopaa alimwaga vipawa, aliweka vipawa kwetu sisi wote kama viungo, na kipawa chako wewe mwenyewe ni cha muhimu, kinaongeza jambo fulani katika afya ya kanisa. Na kwa hiyo wewe tunakuhitaji na sisi unatuhitaji. Haleluya! Hebu mwambie jirani yako tunahitajiana.
Mwambie ndugu yangu ninakupenda. Sasa nazungumzia upendo wa Kristo kwa sababu inawezekana wengine wamekaa na watu wa jinsia tofauti, alafu wote bado masingo. Nikisema masingo maana katika macho yetu sisi, bado mengine hatuwezi kujua. Haya, naona Victor na Lugano wanajuana, wanajua siri zao, wanaonyeshana vidole. Wewe na wewe Victor, wewe single, wewe unatudanganya tu. Mjanja mjanja, wakinga wajanja sana. Basi mwambie nakupenda katika Kristo. Tunahitajiana. Amina. Yaani ndio ukweli wa mambo. Tunahitajiana. Na kwa hiyo kama watu wa miliki yake Mungu ambao Mungu anatulinda mwenyewe na kutulisha mwenyewe, ni muhimu tuelewe hilo na tukae na tujipange namna hiyo. Sisi kwenye maongozi ya kanisa tunajaribu kufanya juhudi nyingi kweli. Mpaka mwisho tumeanzisha vikundi. Ukienda pale, wengine najua hampo kwenye vikundi bado kwa sababu, lakini sio zamani sana utapata kikundi chako. Lakini nia ni kwamba kama wakiwa watu 10 au 15 wanaweza wakapigiana simu karibu kila wakati, wanaweza wakazungumza, wanaweza wakafundishana, wanaweza wakafanya vitu vingi. Tunaelewa hatuna structure bado ya kusupport sana hiyo, lakini naamini kwamba kutafanywa mchakato ambao tunaweza tukajipanga vizuri zaidi ili tuwe na nguvu katika vile vikundi vidogo, ili kila mtu tumfikie. Wengine hatujui birthday zao, mnakuja mnaimbiana hapa Jumapili, kumbe wako watano humu ndani, lakini mwingine hawezi hata kusema, na kwa sababu hata hana friend yoyote kwenye Facebook humu kanisani, basi zinapita hivi hivi, anaimbia wenzake sasa, bwana mimi leo kama wangejua leo birthday yangu. Nani ambaye ana birthday leo? Naweza toka kujipakazia tu, lakini uwe mwangalifu. Nani ana birthday leo? Okay, leo hamna. Jina la Bwana libarikiwe. Mwezi wa 12 nao unakuwaga na watu wengi sana. Kwa hiyo tuzisubiri subiri. Wapendwa watu wa Mungu, niseme tu kwamba leo hasa tulikuwa tumelenga kuangalia sisi kama taifa takatifu maana yake ni nini na umuhimu wake ni nini, na vile vile kama watu wa miliki yake Mungu maana yake ni nini na sisi ni nini, na mapenzi na makusudi ya Mungu kwako na kwangu ni yapi. Niseme hivi, kama wewe ni mwana DIC lakini hujachukua form, na kutia moyo uchukue form, kwa sababu tuna utaratibu mzuri na sasa system yetu, management system yetu inaendelea kukamilika. Kwa hiyo tutatengeneza kitu ambacho na tutakujua. Na sasa kama kwa mfano usipokuwemo, tutafikiria kwamba ni wale wanaokuja kututembelea na kuondoka. Kwa ni vizuri kuchukua fomu ili ujaze, ili tujue ni mwenzetu, kwa sababu tunawajibika kwako. Haleluya! Mungu anatutaka tuwajibike kwako, na sio tu hivyo, tunakuhitaji. Ni muhimu tujue huyu mwenzetu. Mimi Eric amenibariki sana. Unajua Eric, hebu simama. Eric, wewe umekuja hapa mwezi gani?
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 mpaka leo ni miezi mingapi?
Kuelekea watatu.
Sio mitatu. Mwezi wa 10 kwanza ilikuwa sijui mwishoni ule.
Tarehe 25.
Tarehe 25. Sasa kufikiria ndio miwili. Yaani mwezi wa 11 25, mwezi wa 12 Christmas ile ndio unatimiza miezi miwili. Eric ameshakwenda mpaka kutuwakilisha Dodoma kwenye mkutano mkuu wa CAC. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye. Kwa hiyo nyumbani mwa Bwana usizubae, nyumbani mwa Bwana jichanganye, shiriki. Sisi tunakupenda na wewe vile vile jipende. Amen. Eric ni mgeni, lakini ameshakuja kwangu si mara 4. Mchungaji, mimi nataka kuja kuona mchungaji, hiki kikoje? Mchungaji, hiki kikoje? Tusumbue. Na leo sio wengi wenye stamina hiyo. Basi tuma message tu. Na ingawa najua kweli kuna complication kwa sababu zikija nyingi wakati mwingine inakuwa na shida. Lakini basi kama unaogopa kuonekana usoni, piga simu. Mama mchungaji, mimi naitwa Deodata. Deodata, uko wapi? Niko chuo cha Mwalimu Nyerere, ndio nimekuja mwaka huu. Sijui nini nini, jieleze tu, atakwambia, lazima atakwambia mama mchungaji, basi ukija kwenye ibada njoo unisalimie. Sasa jamani, bado mama mchungaji haja kujua. Kwa sababu akisha kufahamu sio kwamba yeye ni issue kubwa sana, hapana, lakini ndio kiongozi wako ana feel kwamba na mtu ambaye vile vile nawajibika kumhudumia.
Na ndiyo raha ya kuwa kanisani. Kwa hiyo wapendwa, tumemaliza rasmi series hizi ambazo zimechukua wiki iliyopita na hii, na Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Makofi.